Security chiefs led by Interior Cabinet Secretary Kipchumba Murkomen today toured Suguta Ward in Samburu County, where they met local leaders and residents as the government intensified efforts to tackle banditry and restore security in the region. The visit comes amid renewed concern over attacks that have continued to disrupt livelihoods and force families to flee their homes. During the tour, the security team held a high-level meeting before addressing a public gathering where the government outlined fresh measures aimed at ending banditry. Among those accompanying the cabinet secretary were Inspector General of Police Douglas Kanja, Deputy Inspector General Gilbert Masengeli, and other senior security officials. It is during the public address that Murkomen issued one of his strongest warnings yet to those behind the attacks.
And I want to tell them, because I know they listen to good English and they are sitting in good air-conditioned offices in town. All the people who are funding banditry, receiving livestock in urban areas and giving out money to buy ammunition and guns and facilitating a continuation of this banditry across the country through intelligence-led operations, we will come for you regardless where you are. Whether you are in Nairobi, you are in Mombasa, you are in Kisumu, you are in Eldoret, we will come for you because we know that banditry is thriving because their networks, it's an organized criminal network that is all over the country. And yet, innocent women, families are suffering, people are losing their loved one, thinking that it's just a small game between neighbors. We know that it's being enabled by a stronger network that is distributed across the country. And through intelligence-led operations, we will make sure that all those people are dealt with and family according to the law.
Murkomen said the operation will target not only those carrying out the attacks, but also individuals accused of financing and coordinating banditry. He urged those in possession of illegal firearms to surrender them voluntarily before security agencies launch a major operation in the affected areas.
Na mtu asikuwe na wasiwasi. Kama una bunduki usiwe na wasiwasi yoyote. Kama wewe uuzi risasi usikuwe na wasiwasi yoyote. Kama wewe ununue ng'ombe ya wizi usikuwe na wasiwasi yoyote. Kama wewe ni mpenda Mungu na mpenda amani, kaa kwa nyumba yako. Operation ikianza haitakuja kusumbua wewe, sio kama ile walikuwa wanapiga kila mtu. Itatafuta tu wakora wenye wako na bunduki, wenye wananunua ng'ombe wakijua kwamba ni ya wizi, na wenye wananunua risasi na bunduki kuuzia wananchi. Hawa ndio watakuwa targeted without hurting. It will be the operation itafanywa hapa, itaendelezwa kwa njia ya ujasusi na ya kwamba itatembelea tu wale ambao wanaleta shida katika sehemu hii. Usiwahi kusikia ya kwamba hakuna siku nyingine tena serikali itakuja mahali kusema pigeni Wasamburu wote, ama iseme pigeni Wapokot wote, ama iseme pigeni Turkana yote, ama iseme piga Marakwet yote. Tutakuwa tuna target wale ambao wanafanya ukora na itakuwa intelligence led. That is why ninakubaliana na nyinyi, lazima tuweke network hapa, itasaidia kuhakikisha tunaweza kupata wale ambao wanaendelesha hii maneno.
Sehemu hii, maana mimi nimeshai kuja hapa zamani na hapa ilikuwa chakula nyingi, hiyo chakula italimwa hapa bila mlifanya. Sababu sioni ni kwa nini wananchi wetu wa sehemu hii wanaweza hangaika na wakose chakula na wako na shamba mzuri na shamba yenye rutuba nyingi. Sisi tutafanya kazi yetu, lakini pamoja na nyinyi. Hiyo tuko pamoja, tutafanya pamoja na nyinyi ili watu ambao wanasumbua nyinyi bunduki, kama vile Mheshimiwa Murkomen amesema, bunduki hizo zote tutachukua, na namna sisi tutachukua bunduki, hakuna mahali utakuja kufuruga wananchi, hapana. Lakini sisi tutaendea mahali bunduki iko, tutakuwa tuko hapo, na tukifika huko tutaitisha bunduki, tunasema wewe uko na bunduki, leta hii bunduki, maana ndio inasumbua kila mtu hapa, si ni kweli? Na hiyo tutafanya hiyo. Ya pili, kambi zetu kulingana na vile zimewekwa tutaziangalia, na hiyo tutaangalia pamoja na nyinyi, maana nyinyi ni wakaaji ya hapa. Tukue pamoja ndio tuweze kuweka makambi yetu mahali ile ambayo inatosha. Nilisikia ile ilisemekana na mheshimiwa hapa ya kwamba wananchi wanaenda kuishi karibu na mahali kambi zinawekwa, si ni kweli? Kwa hivyo kambi sisi tutafanya adjustments pamoja na nyinyi tukiwa tumeelewana, ndio tuweze kukaa vile inatakikana, so that this area, ule mama ambao ako na nyumba yake ya mawe pale na yeye anaenda kuishi mahali ingine hapa anakuliwa na ile hiyo wadudu hao, Haiwezekani. Yeye arudi kwa nyumba yake, si ni kweli? Na atarudi kwa nyumba yake, maana sisi tutafanya kazi pamoja na wale ambao wanasumbua area hii watakuwa wameondoka. Hii area lazima tukija siku ile ingine iwe imejaa chakula na wananchi wanakaa kwa mashamba zao, si ni kweli hiyo?
Tukipata mchuruzi yoyote, wale wanunuzi wa ng'ombe na mifugo ambao wanaendeleza hii maneno kwa kupatia pesa wakora wanunue risasi, atachukuliwa hatua ya kisheria, hata kama yeye anakaa Lomuruti ama anakaa huko Laikipia town, Nyahururu, na anangojea tu ng'ombe, kuna yeye ametoa pesa ya kununua risasi. We will come for him in Nairobi or in Eldoret or in Kabarnet or in Maralal. It does not matter where you are. We know that, tunajua kwamba wale wanaitwa bandits sio wale tu wako hapa wanatembea na bunduki. They are also bandits wako Nairobi, wana coordinate vile watachukua ng'ombe kutoka sehemu hii waende wauze katika masoko za Nairobi na kupata pesa na kuleta hiyo pesa ununue risasi. We will come for you regardless of where you are. Jana kuna askari alishikwa huko pande ya Turkana na Pokot huko, anapelekea bandits chakula pamoja na risasi. So hii ukora sio inaendeleshwa tu na Pokot na Samburu na Marakwet na Turkana, hapana. Tuko na wakora pia kwa polisi, tuko na wakora pia kwa KDF, wale wanauza risasi kwa polisi, wanauza kwa wapi. Tukipata askari yoyote mwenye anajihusisha kuendelesha ukora kwa sehemu hii, tutapelekea hatua ya kisheria, atafutwa kazi na tutahakikisha ya kwamba tumechukua hatua kali ya kisheria kuhakikisha kwamba huyo askari anafungwa.